Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV Swahili, nikukaribishe katika kipindi cha Ipi Rai Yako, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuweka mada. Tunaweka mada mezani, mimi na swahiba wangu hapa tunaijadili. Pia tutaenda mtaani kuzungumza na watu mbalimbali kusikiza rai yao, na mwisho tutaongea na shekhe kutupa maelezo kwa kina zaidi ya rai ambayo tutaweka mezani kwa siku hiyo. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose pamoja na mwenzangu hapa.
Abdallah Omar Abdallah.
Mada tuliweka mezani hii leo ni inasema kupiga mswaki mchana mwezi wa Ramadhani, je, inaswihi? Tutaanza kwa sisi hapa kujadili na swahiba wangu hapa, kwa sababu shekhe, hii mada niliyoipata, tunajua tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Hasa.
Kapita katika matembezi yangu maeneo maeneo, nikasikia watu wanabishana kwamba kupiga mswaki katika mchana wa Ramadhani, wengine wanasema inafungua. Nikatokea kundi lingine wakasema kwamba inaruhusiwa tu, unaweza ukapiga na saumu yako ikaendelea. Sasa nikaona kwa sababu kuna watu wawili wanajadiliana makundi mawili, nikaona si vibaya na sisi tukaja ijadili hapa kujua wewe ipi rai yako na mimi pia ipi rai yangu, na watu wengine ambao tutaenda kuongea nao baadaye wanatupa rai yako. Labda tuanze kwako Sheikh Abdallah, rai yako hapa ni ipi? Kupiga mswaki katika mchana wa Ramadhani kunafungua saumu ama unaendelea na saumu yako?
Kupiga mswaki mchana wa Ramadhani. Kwa upande wangu nadhani hakufungui saumu, kwa sababu kwanza Uislamu umehamasisha sana usafi. Alislam nadhif fatanadhafu fa innahu la yadkhulul janna, mpaka mwisho wa hiyo ibara. Kwa hiyo kuna watu ni wasafi, na miongoni mwa mambo yanayokamilisha usafi ni pamoja na usafi wa kinywa. Kwa hiyo kuna watu huwa wanasafisha kinywa mara tatu, yani asubuhi, mchana na usiku. Kwa hiyo kuja kwa Ramadhani sidhani kwamba kuna funga ile fursa ya watu kujisafisha. Hiyo ni sehemu ya kwanza, na ni sehemu muhimu sana kwa sababu ni utaratibu wa mtu ambao amefanyaje, amejiwekea. Labda niseme kitu ambacho kinaweza kuwa cha kuzingatia sana ni je, huyu mtu anapiga mswaki akitumia dawa ya meno au hatumii dawa ya meno? Kwa mtu ambaye hatumii dawa ya meno haina tatizo kabisa, kwa mtu ambaye hatumii dawa ya meno. Lakini mtu ambaye anatumia dawa ya meno, labda umakini wake tu wa kujichunga ile dawa isimshughulishe sana, kwa sababu dawa tunajua ina ladha ladha ile. Kwa hiyo kama ataweza kulimudu hilo, hamna tatizo. Mtu ameamka anapiga mswaki wake, kapata kailula kidogo, anapiga mswaki wake, hamna neno.
Sasa mimi naweza tukapingana kidogo na rai yako wewe.
Aha.
Mimi kwa upande wangu ninavyoona kwamba kupiga mswaki mchana wa Ramadhani si vizuri, kwa sababu lengo kuu kama walivyosema, tunapiga mswaki ili kusafisha, kwa ajili ya usafi, kusafisha kinywa, sivyo?
Kwa nini?
Sasa mchana wa Ramadhani na tumefunga, sio?
Ndio.
Tumefunga hatuli chochote baada ya tu ile kuingia alfajiri pale tumemaliza kula mchana hapa, asubuhi hatuli. Kwa hiyo mdomo ni msafi, nilishamaliza kula daku nikapiga mswaki wangu fresh, safi kabisa. Kinywa hakijaingia chochote mdomoni. I mean hakijaingia kitu chochote mdomoni. Sasa ninapopiga mswaki, na kama unavyojua jinsi ya kupiga mswaki, maji lazima ataingia. Kwa hiyo mimi naona hapo lazima saumu yako itaharibika. Na kingine pia kama ulivyosema kwamba tumeambiwa Uislamu ni usafi, lakini pia tumeambiwa ile harufu inatoka mdomoni kwa mfungaji ni nzuri kwa Mwenyezi Mungu.
Kwani Sheikh Muhammad, ile harufu ukipiga mswaki labda mchana kwa saa kadhaa utakuwa huipati ile harufu? Kwani unaiondoa moja kwa moja ile harufu kwa sababu tu umepiga mswaki mchana?
Sasa kwa nini upate shida ya kuiondoa kwa muda mfupi?
So shida, ni utaratibu tu, so shida.
Unapiga mswaki ili kuondoa, unasema unapiga mswaki kwa sababu unasafishaje wakati hujala mchana au
Unajisafisha. Unajisafisha. Kwani uchafu huo unasababishwa na kula tu? Kwa hiyo
wale wataalamu wa kinywa wanasema unapokula meno yako yana uwazi humo, yale mabaki labda umekula nyama, umekula wali, biriani ina
ikiwa mtu alijiswaki huo usiku kabla hajaingia katika saumu na pengine hakupata fursa nzuri ya kujiswaki muda ule, hudhani kama pengine kunaweza kukawa kumebaki hayo mabaki ya chakula ambayo mwenyewe anakusudia mchana akipata fursa atajisafisha?
Ndio hapo sasa ninaposema kwamba kwa nini uyaache mpaka usubiri utakapopata fursa mchana hapa asubuhi.
Si kwamba ameachwa Sheikh Muhammad, mtu alijisafisha lakini anaona Kwa nilivyojisafisha, kwa wakati ule nilivyojisafisha, nadhani ni vizuri baadaye nijisafishe tena. Kama utaratibu wangu wa kila siku. Ramadhani haiwezi kuniathiri mimi kwa utaratibu kama huu ambao hauna tatizo.
Ndio, rai yako mimi naikubali, lakini pia na mimi nina rai yangu, ndio maana nakuletea hapo uisikilize, kwamba unapopiga mswaki unatumia dawa, ukasema kwamba unaweza ukapiga mswaki lakini ukaichunga dawa. Kwa hiyo unajitia matatani kwamba nipige subiri niongee, nipige mswaki nijichunge ili dawa isiingie, ikiingia.
Na kwa sawa.
Na kwa hiyo unajiweka katika mtego kama huo, si uache, kwa sababu ushapiga mswaki asubuhi baada ya kula daku pale ukajiswafi vizuri, ukaenda zako kuswali.
Sheikh Muhammad, hiyo ni rai yako, sio lazima mtu aache. Anaweza akaamua asipige na mswaki na hiyo dawa ya meno, akapiga mswaki tupu. Ili vipi?
Tuache dawa ya meno. Nia yako ya kupiga mswaki ni nini?
Ni yangu kujisafisha. Na unajua usafi, miongoni mwa faida za usafi ni pamoja na mtu kuwa na hali ya kujiamini. Unapokuwa msafi unajiamini zaidi. Nikishajisafisha nitajiamini, hata nikikutana na wewe ile tabasumu kafi wajhi akhika itapatikana, nitatabasamu kwa amani kabisa, tofauti na kama sijapiga mswaki.
Kwa hiyo uweze kupata confidence ama kujiamini kwa binadamu mwenzako wakati ile harufu Mwenyezi Mungu anaipenda, siache tu.
Sio tatizo. Unajua kuna sehemu nyingi hapo, kuna sehemu ya Mola wangu na kuna sehemu ya wenzangu, wanadamu wenzangu. Kwa hiyo mimi nataka niwe na hali ya kujiamini ninapokutana na wewe, na ile harufu nitaipata tu, kwa sababu si kwamba kila saa nitakuwa napiga mswaki. Hapana, nitakuwa napiga mswaki huo mchana tu, wakati mwingine nitapiga usiku.
Naam, mtazamaji, mada umeisikia hapa. Mimi na rafiki yangu hapa Abdallah tunakinzana kidogo, yeye analeta la kwake na mimi naleta la kwangu. Tulizungumza kwa vile jinsi tulivyofundishwa Ramadhani ipoje, somu ipoje. Kwa hiyo kila mtu anaeleza vile ambapo ameelewa. Si kwamba tunagombana, kila mtu ana upeo wake wa kufikiria.
Hamna ugomvi.
Kwa hiyo si vibaya pia tukaenda zetu mtaani kuongea na watu mbalimbali, kuwasikiliza na wao wanazungumza vipi. Wapo huenda wakakuunga mkono wewe moja kwa moja, ama mimi wakaniunga mkono moja kwa moja, ama na wao pia wakawa na rai yao tofauti. Alafu baada ya hapo pia tutaenda kwa Sheikh kumsikiliza Sheikh atupe sasa ule ukamilifu wote kama ilivyoeleza katika vitabu, atatupa dalili zote, lakini twende tukawasikilize watu mtaani pamoja na shekhe ili tupate faida zaidi. Usiondoke mtazamaji.
Kwa jina naitwa Abdul Qahar Abbas Muhammad, natokea katika shule ya Chamazi Islamic iliyopo Mbagala, Dar es Salaam. Ningependa kuzungumzia kuhusu mada ya kupiga mswaki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kidini ya Kiislamu, kupiga mswaki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imeruhusiwa, ila kuna vitu vinavyochangia mtu kutoka ndani ya saumu kwa kupiga mswaki, ikiwemo mtu pale ambapo kamaliza kupiga mswaki na akasukutua yale maji na kuyameza. Hivyo vitu ndo vinaharibu funga ya mtu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rashid Kombo Omar, ni mzaliwa wa Dar es Salaam na nimekulia katika jiji la Dar es Salaam na nimesomea katika jiji hilo la Dar es Salaam. Ama katika suali ambalo limeulizwa katika suala la asiwaku fi Ramadan, kupiga mswaki katika mwezi wa Ramadan, naweza tukasema kwamba jambo hili halikatazwi katika sharia. Waweza ukapiga mswaki katika mwezi wa Ramadhan na saumu yako ikawa iko vile vile. Kinachozingatiwa kikubwa ni kile kwamba kisije kikafika kitu katika dawa ama chochote ambacho kwamba ni katika vitu vyenye kuliwa kikafika katika jauf ama katika tumbo, lakini hili halina tatizo, unaweza ukapiga mswaki na saumu yako ikawa iko vizuri. Wallahu a'lam.
Mimi kwa jina naitwa Salim Abdullahi Shams, ni mudiri wa Baraza la Quran Tukufu Tanzania, na hapa mpo katika ofisi yetu, karibuni sana. Na siku ya leo nashukuru kwa swali lenu ambalo nafikiri lilikuwa linafungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kwa kuanza kwa swali lenu hili kwamba inakuwaje, je, inafaa kupiga mswaki katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa hakika swala la kupiga mswaki ni katika swala ambalo limekuja katika sheria ya Kiislamu, na kwa kuwa dini hii ni dini ya kimaumbile, ni dini ya kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Na miongoni mwa usafi ni usafi wa kinywa na meno. Kwa hiyo miongoni mwa hayo ni vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na Amir bin Rabia anasema radhiallahu anhu qala raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma la ahsa yastaku wa huwa saim. Hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Bukhari ya kwamba anasema Amir kwamba alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam si mara moja bali mara nyingi akiwa anapiga mswaki Mtume sallallahu alaihi wasallam mchana wa Ramadhani hali ya kuwa amefunga. Swala hili la usafi wa kinywa, na hiyo ndio mwongozo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hapa tunaona kwamba inajuzu kupiga mswaki kwa mfungaji katika mchana wa Ramadhani, hakuna katazo lolote, na hii ni kulinda usafi wa kinywa. Vile vile tunapata mafundisho ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba la khalufu fami saim atyabu inda Allah min miski, kwamba harufu ya mfungaji kutoka katika kinywa chake ni nzuri mbele ya Allah kuliko harufu ya miski. Haina maana ya kwamba ni uchafu wa meno, ulimi na kinywa kwa ujumla, bali ni ile harufu inayotoka katika matumbo kwa sababu ya ukosefu wa chakula. Kwa hiyo hapo tunajifunza kwamba inajuzu kupiga mswaki mchana wa Ramadhani, lakini tu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusukutua mdomo sasa akakataza, akasema usiyapandishe maji, usiyashushe maji katika koo na kuyatema, kwa sababu unaweza kuleta hatari ambayo itasababisha kuibatilisha saumu yako. Kwa hiyo hili swala alhamdulillah halina mashaka, watu wapige miswaki yao vizuri, ila tu wasichezeshe maji katika koo lao ili wanaweza kuharibu saumu yao.
Naam, bila shaka tumewasikiliza ndugu zetu kule wamezungumza nini, pamoja na Sheikh hapa ametupa darasa. Nadhani umeona umepata faida na mimi pia nimepata faida.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Bila shaka mtazamaji naye hapo nyumbani umepata faida. Kikubwa tu na lengo ya kipindi hiki ni kuweza kupata faida ya kile ambacho huenda hatufahamu vizuri ama tunafahamu lakini tukapata faida, na pale tunapopata kunapotokea mfarakano pande mbili ambazo zina rai tofauti, ni vizuri kujadiliana na pia kutafuta sehemu ambapo mnaweza kupata faida zaidi, na si kuanza kurushiana maneno, kuleta ugomvi. Ukiona kwamba mambo yamekaa vibaya, tafuta ambaye ana elimu zaidi yako anakupa faida kama hii. Basi hapa tuna ziada kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Mohamed Sultani Mdose pamoja na mwenzangu hapa.
Abdallah Omar Abdallah.
Basi hatuna la ziada kutokea hapa. Mimi na mwenzangu tunasema tukutane kipindi kijacho. Wabillahi tawfiq.